Vilio, masikitiko na unyonge ambao mashabiki wa Young Africans walikuwa nao msimu huu toka uanze, hatimaye rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, tukumbuke ya kuwa msimu huu pia kuna uchaguzi mkuu ambao utafanyika katika klabu hiyo, lakini haimzuii Rais Hersi kuendelea kuwafanyia mazuri na yale ambayo mashabiki wa Young Africans wanatamani kuendelea kuyasikia vizuri na kuyaona katika kikosi cha Young Africans. No doubt kuna maeneo ambayo ukiyataja kwa sasa kwa Young Africans wanakuambia hapa tunatamani kuona tunapata mchezaji kama wa aina hii. Hatimaye Dildan, moja mchezaji mzuri mzuri tena mzuri sana, ametua au amekamilisha usajili kwa kujiunga na kikosi cha Young Africans. Kilichobaki kwa mabingwa hawa watetezi ni kusubiri tu msimu uishe, hapo katikati sasa vyuma vianze kutambulishwa, na hichi ni moja ya chuma ambacho kitatambulishwa mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Jina langu naitwa Florence Renatus, niko na mwenzangu anaitwa Hasani Sadamu, nyuma ya kamera sio mwingine anasimamia mchongo mzima wa sisi kuonekana vizuri na kupendeza, anaitwa Mr. Paco. Lakini kubwa zaidi Jumatatu ya leo naomba niitumie vizuri kukukumbusha kuhusiana na Tannice, mabingwa kutengeneza pool table nzuri na za kisasa kabisa, ambao wanatokea mitaa ya Mabibo Hostel. Ukifika pale bwana Tannice wanakuambia wasiliana nao, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wamekuwa wakitumia jina la Tannice kuweza kuwaibia wateja wao. Kwa hiyo sisi tunakukumbusha kwamba nambari za simu unazoziona hapo unaweza hata uka screenshot au ukaandika pembeni. Ukishafika pale Mabibo Hostel utawapigia Tannice na kisha watakuja kukuchukua ulipo na kwenda kukupeleka katika bidhaa zao. Ni bora na zinadumu kwa muda mrefu, lakini pia ni mitaji kwa baadhi ya vijana wengine ambao wameamua kujiajiri kupitia pool table ambazo wanaziweka nyumbani kwao au wanatafuta sehemu ambayo wanaweka kwa ajili ya watu kucheza na kisha kuweza kujipatia kipato. Imagine una mtaji ambao unadumu kwa muda mrefu. Na sasa nikwambie wale Tara Sports, taarifa ya kwanza ya Young Africans ya usajili iliyokamilika ni hii tunaokuletea sasa hivi. Zingine zitakazofuata zinaendelea kuja kama tetesi. Uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Moja ya kilio, wakati tunaanza kuzungumza, moja ya kilio ambacho msimu huu amekuwa analia nacho wana Yanga ni swala zima la usajili ambao umefanyika. Wengi wengi tulikubaliana sote, naamini hamna ambaye anakataa hili kwamba usajili wa Young Africans kwa msimu huu haukuwa mzuri. Tunachotarajia sasa ndani ya msimu unaoanza sasa, msimu wa 26 27, Yanga kuhakikisha wanaziba yale mapengo ambayo tulikuwa tunayazungumza msimu huu. Simba wakiwa wanasifiwa kwamba kwenye sajili zao walizofanya kwenye dirisha dogo zimewalipa kwa namna moja ambayo mpaka leo hii wanaendelea kujivunia ni sajili zilizofanyika dirisha dogo. Kwa Young Africans ni zamu yao.
Sawa, katika mambo ambayo yaliwahi kuzungumzwa kwenye mpira wa miguu, mmojawapo aliwahi kusema safu bora ya ulinzi itakupa makombe, lakini pia huwezi ukaacha kutaja kuwa na safu bora ya ushambuliaji ambayo itakupa magoli mengi. Kwa sasa hivi tunaizungumza Yanga ambayo ina takriban magoli 60 katika mechi 26 za ligi kuu. Yaani kiwastani wastani tunazungumzia kama average ya magoli matatu, hapana, magoli mawili katika kila mechi ambayo wanakuwa wanacheza.
Kila mechi wanacheza.
Basi bwana, jina la Yves Koutiama kutokea pale nchini Kenya 254, lakini yeye akiwa ni raia wa
Anakotokea Burkina Faso, anakotokea Stefan, anakotokea Aziz Ki.
unaweza ukawa upo hapa. Sawa, anatokea Burkina Faso kule anakotokea Stephane Aziz Ki. Tena kuna story nyingine hapa ya Stephane Aziz Ki ambayo tunaendelea kuifuatilia fuatilia.
Ndio.
Kuna exclusive hapa ndugu yangu. Yaani iko nzuri sana. Wananchi, next season mtawataka tu. Basi bwana, anaitwa Yves Koutiama kutokea katika klabu ya Police Kenya ya pale nchini Kenya ambayo inashiriki ligi kuu ya pale nchini Kenya. Amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya Young Africans kwa takriban msimu miwili inayokuja, kwa maana msimu 2026-27 na msimu wa 27-28. Yves Koutiama ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji kama ilivyo kwa Prince Mpumelelo Dube pamoja na striker mwingine anaitwa Laurindo Depu.
Derison Malio Dep maarufu kama Dep.
Yes. Takwimu zake kidogo.
Takwimu zake ndani ya msimu huu akiwa na Polisi ya Kenya, kwanza ameingia Januari ndani ya dirisha dogo ndipo aliweza kusajiliwa na Polisi ya Kenya. Amecheza kwenye appearance yake, ameapia kwenye mechi 18 pekee ndani ya ligi kuu. Ina maana hata wakati anakuja kuikuta wakiunganisha mashindano yote, yeye amecheza michezo 18. Kwenye michezo 18 amefunga magoli 10. Kwa hiyo ukimtazama ndani ya Januari, dirisha ligi yao ya Kenya imeisha juzi Kati hapa tayari ana magoli 10. Kwa hiyo unaangalia ni mshambuliaji wa kiwango chake ni aina gani. Anatukumbusha Jonathan Sowah ujio wake wakati anatoka Medeama anakuja Singida Black Star ndani ya msimu, alikuja ndani ya dirisha dogo lile katikati mwa msimu, lakini aliweza kuwakimbiza wale ambao walikuwa wanaongoza kwenye ufungaji, alifunga magoli 13. Kwa aina ya Koutiama naye ni aina ya Jonathan Sowah kwa ambao walimuona wakati anakuja Singida Black Star akiwa na moto wake kabla hajaja Simba ambako tumekuja hatumuoni tena. Kwa hiyo naye ni ukitazama tu kama ndani amesajiliwa Januari, ndani ya Januari amecheza mechi 18, mechi 18 tayari una magoli 10, haijalishi ndani unaweza kusema labda kuna baadhi ya mechi dakika ambazo hatuamini kama kwenye alicheza dakika zote 90, unaweza kuta labda alikuwa anacheza baadhi ya dakika chache kwenye mechi. Kwa hiyo unamuona kwamba ni mshambuliaji ambao Young Africans wakimuongeza kwenye ile squad yao wanawaka na kitu kingine kipi ambacho amekiongeza, japokuwa tunarudi kukubaliana kwamba usajili ni swala la gambling. Huna imani kwamba je, Kenya amefanya vizuri, atakapokuja huku atafanya vizuri. Lakini tuna mfano mzuri, Meddie Kagere alifanya vizuri akiwa na Gor Mahia ya Kenya, baadaye alipokuja Tanzania ndo alimsimua amefunga ndani, amechukua viatu vya ufungaji mara mbili mfululizo. Huyo alikuwa ni Meddie Kagere akitokea Kenya, Gor Mahia. Kwa wakati labda mtu anaweza kukwambia labda ligi ya Kenya kuna namna kwamba ligi ya Tanzania ni bora kuliko ligi ya Kenya, ndio tunakubaliana hicho, lakini je, washambuliaji atakapokuja na uwezo wa kufanya kitu vizuri, nacho ni kitu cha kuangalia. Kwa hiyo Koutiama ukimtazama kwa mechi 18 magoli 10, ni mshambuliaji ambaye anaiona nyavu. Kuna washambuliaji tu nimetolea mfano wa Jonathan Sowah. Kwa nini? Amecheza akiwa na Singida Black Stars, wakati anakuja dirisha dogo alifunga magoli 13. Kwenye magoli 13 alikuwa Jonathan Sowah alikuwa amecheza mechi 20. Ukiunganisha mashindano yote ambayo aliyakuta, kwa sababu amekuta bado CRDB Federation Cup ilikuwa inaendelea na baadhi ya michuano mingine ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo ukiunganisha yote pamoja ndio ilikuja kumpa mechi 20. Ndani ya mechi 20 ligi kuu alikuwa ana magoli 13. Kwa hiyo huyu naye ambaye kwenye mechi 18 amefunga magoli 10, unamwona kwamba ni mshambuliaji ambaye ana kitu cha ziada ambacho anaweza kukiongezea ndani ya Young Africans kama sasa kama ndo maana naweka neno kama ligi itamkubali na ataweza kufanya vizuri.
Sawa, mshambuliaji mpya wa Young Africans ambaye atacheza kuanzia msimu wa 26-27, Yves Koutiama mwenye umri wa miaka 27 ambaye usajili wake umekamilika.
Ana miaka 27. Ndio.
Yaani hiyo ni deal done. Yaani hiyo tuhitaji kuzurura zurura sana. Ni no, kwa sababu Dube ataendelea kusalia Young Africans na imani sana na Dube. Lakini kwa Depu imani ni ndogo kwamba anaweza kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Young Africans. Kwanza kabisa ni baada ya kuondoka kwa Pedro Gonçalves, Depu amekuwa akipata muda mchache sana wa kucheza. Yaani chini ya kocha Abdelhamid Mwalini ni kama amekuwa akimwamini sana Dube kuliko Depu.
Na Patrick.
Nilichofurahi zaidi kutoka kwa Yves Koutiama, labda pengine kuna mtu anakuwa anahitaji sifa zake, unaweza ukamuelezea kwa katika maneno mawili tu pesi kwamba Yves Koutiama yeye ni center forward na sio striker.
Ndio. Ndio.
Unajua ni maneno mawili ambayo watu huwa wanayachanganya.
Sio striker.
Yaani wote ni washambuliaji. Lakini huyu mmoja ana sifa ya kuwa center forward, mwingine anakuwa na sifa ya kuwa striker. Tukisema striker, yani tukisema mchezaji kama striker tunamzungumzia mchezaji kama Depu kwamba ni wale players ambao washambuliaji ambao wanakuwa karibu na goli.
Watu wengi tunawaita mapocha kama ndani yupo kwenye eneo la 18 ndio.
Yani mara chache sana mchezaji kama huyu utamkuta anahusika kwenye combination play ya timu wakati ambao inakuwa inajenga mashambulizi.
Combination play ya timu. Ndio.
Mostly ni mchezaji ambaye anakuwa anasubiri kuweza kupewa mipira. Kwa mara nyingi anakuwa anacheza karibu na walinzi wa timu pinzani, au mara nyingine ipo karibu sana na golikipa.
Wa timu pinzani na box na golikipa ndio.
Kwa hiyo inapofika swala la give and go passes, sio mchezaji ambaye utamkuta ana link play pamoja na viungo wake, hapana. Yeye mara nyingi yupo kwa ajili ya kuweza kupokea mipira.
Ndio.
Ndio maana nikamchukulia mchezaji kama Depu, hamna ambaye amfahamu Depu.
Mipira ndio.
Lakini ukimzungumzia mchezaji center forward, sasa hapa ndo tunaenda kwa wachezaji kama Prince Mpumelelo Dube, wakina Harry Kane, sio wakina Victor Gyökeres.
Mpumelelo Dube ndio.
Yaani ndo wale sasa players ambao yeye kuna muda na pia anashiriki kama kiungo. Sio, unanielewa?
Ndio.
Yaani anacheza kama kiungo kwamba kazi yake uwanjani sio kufunga tu. Kazi yake pia ni kusaidia kutengeneza nafasi kwa teammates wake waweze kufunga kupitia movements ambazo anakuwa anazifanya.
Anazitengeneza yeye uwanjani ndio.
Yes, yani labda horizontal, vertical, diagonal nani movements, vyovyote ambavyo ilivyo, lakini sio tu kufunga uwanjani, upo pia kwa ajili ya kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kufunga. Ukimwangalia Dube ana takriban kama magoli 9 nadhani, si ndio?
Ndio. Yes,
Ukiangalia Young Africans ina magoli 60 na 60 kwa sasa hivi, si ndio?
ndio.
Maana yake kwenye magoli 60 yaliyofungwa na Young Africans ana assist 3, right?
Na ana assist na ana assist tatu. Assist tatu Prince Mpumelelo Dube.
Kwa maana yake ana mchango wa magoli 10 na ngapi?
13.
13 kwenye ndani ya klabu ya Young Africans.
Kwenye 13 kwenye magoli 60 ya Young Africans. Kwa tafsiri nyingine kuna magoli mengine ambayo yamefungwa na wachezaji wa Yanga ikiwemo viungo washambuliaji.
Washambuliaji, ndio.
Ila hauwezi ukaacha kutoa mchango wa Dube wakati ambao Yanga inakuwa inajenga mashambulizi. Sometimes umekuwa ukitoa nafasi rahisi kwa viungo wake kuweza kuscore goals.
Ndio.
Sasa anakuja Yves Koutiama ambaye naye pia ana sifa hizo za kucheza kama mshambuliaji ambaye sio mfungaji tu, lakini pia ni mtengenezaji pia wa nafasi za magoli.
Za magoli.
Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kusubiri kuona, kwa sababu unaweza ukawa unamuelezea mtu sifa za mchezaji hutakiwi kuzimaliza zote. Yaani zingine unapaswa kusubiri kuja kuona nini ambacho sababu environment inabadilika kutokea Kenya kuja Tanzania, intensity ya ligi ya Kenya huwezi kulinganisha na ila sifa nyingine nzuri ambayo niliiona kutoka kwake ni mzuri sana kwenye pressing triggers.
Je, atakapokuja na Tanzania
Yaani timu inapokuwa inautafuta mpira kuanzia juu, basi ni mzuri sana kwenye kufanya mikimbio ambayo inakuwa inaenda kuweka shinikizo la mpira kwa mpinzani.
ambaye ana mpira, ndio.
Nilifanya marejeo ya mechi waliocheza Kenya Police dhidi ya Leopards, nadhani walipoteza Leopards kwa magoli 3-0.
Ndio.
Goli la kwanza lilifunga yeye kutokana na pressing triggers nzuri ambayo aliifanya kwenye safu ya ulinzi ya Leopard baada ya kuwa wanaanzisha mashambulizi. Moja kitu ambacho nilikiona kutoka kwake.
Ndio.
Lakini kingine kizuri ni player ambaye anaweza akacheza zile aerial balls.
Mipira ya juu, yes, ndio.
Ile mipira ya juu tu, ukiachana na kwamba anaweza akafunga kupitia mipira ile ya chini, labda combination play na vitu vingine, lakini pia ni mzuri inapofika swala la kuchezea ile mipira ya juu, kitu ambacho Dube anaweza kufanya, lakini pia hata Laurindo Depu Depu amekuwa akifanya sana.
Mashuti, ndio. Depu tumemwona akifanya na
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kufanya hivyo, na sababu pia ya kufanya hivyo ni kimo chake pia kinamruhusu yes kucheza hizo aerial balls.
Kinamruhusu, ndio. Hizo mipira ndio.
Kwa hiyo unaona Young Africans wanaenda kunufaika na player ambaye kwenye kichwa yuko vizuri, physically yuko vizuri, hata kwenye swala pia la kutumia miguu yake yuko vizuri.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Sasa mjadala ambao ulikuwepo kwa baadhi ya watu, hasa ukilinganisha na usajili ambao Young Africans wameufanya the last season, watu wanaanza kuona kama kuchukua mchezaji kutoka kwenye ligi kama ya Kenya, kuna namna ambavyo imani ya watu kuhusiana na ubora ule mchezaji inakuwa ni ndogo sana.
Ya Kenya inakuwa ndogo, ndio.
Lakini umetolea mfano mzuri hapo, umemchukulia mchezaji kama Meddie Kagere,
Kagere wakati anatoka Gor Mahia, ndio.
tuna mchezaji kama Duke Abuya ametokea wapi?
Ametokea Kenya,
Ametoka huko Kenya akaja Singida Black Stars, sasa hivi anacheza Young Africans, moja top players.
ndio.
Tunamzungumzia mchezaji kama Djigui Diarra ametokea Mali, ligi ya Mali unaweza kulinganisha na ya kwetu, si ndio?
Na kwetu hapana.
Tunamzungumzia Allan Okello ametokea wapi? Ligi kuu ya nchini Uganda, si ndio?
Uganda, nchini Uganda, ndio.
Kwa hiyo kwa sasa ambacho mimi nakiamini, kama mtaweza mkaspot kipaji kutoka taifa lolote lile, kinachobaki ni namna gani ambavyo yule mchezaji anaweza akalinda ile talenti yake ambayo watu wameiona na kuithamini, that's why wakamsajili kumleta kwenye timu.
Kwenye timu.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nasoma mahojiano ya kocha Nasreddine Nabi, anaelezea kwa nini, yani alikuwa ameulizwa swali kwamba Young Africans wamefeli kwenye usajili. Akasema viongozi wa Yanga hawawezi kuwalaumu. Kwa muda ambao amefanya kazi na viongozi wa Young Africans, ni moja ya viongozi ambao linapofika swala la kusajili mchezaji, basi kuna tathmini ya kina sana ambayo huwa inafanyika mpaka yule mchezaji unamuona anasajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Sio wa viongozi ambao huwa wanasajili kwa miemko, hapana. Ni viongozi ambao ushirikishwaji wa mchezaji, taarifa za mchezaji fulani unafanyika kwenye zile tunasema idara zote zinazohusika, ikiwemo technical staffs, lakini pia ikiwemo viongozi baadhi wenye uelewa wa mpira, ikiwemo technical director, mpaka yule mchezaji wanamspot na kumleta kwenye kikosi chao. Na mara nyingi wanasajili wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye timu zao.
Kwenye timu zao, ndio.
Mfano mchezaji kama Lassine Kouma amecheza vizuri sana kwenye timu yake aliyotoka. Mchezaji kama Musa Balakonta amecheza vizuri sana, si ndio? Hata Buba amecheza vizuri kwenye timu iliyopita.
Tulizungumzia takwimu zake zilikuwa nzuri, hata namba zake wakati anakuja Young Africans.
Takwimu zake hapa hivi yule mmoja aliyetoka akaenda ile JS Kabylie yule kuwa naye amecheza vizuri, si ndio MVP?
Celestine Ecua. Wakati anatoka MVP ASEC Mimosas, yeye ni MVP magoli 19.
Kwa hiyo akasema ukifuatilia vizuri Yanga imekuwa ikisajili wachezaji ambao wamekuwa wakifanya, yani wachezaji ambao ni bora kwenye vilabu wanavyotoka.
Ndio wanavotoka.
Lakini moja ya kitu yeye ambacho kama kocha huwa anakiona ni kwamba ukishasajiliwa kwenye timu, baadhi ya players huwa ni kama kuna kudua fulani, yani kuna kupungua kwa commitment ambayo alikuwa nayo kwenye klabu aliyotoka.
Alikotoka.
Akaja kwenye klabu hii. Lakini kingine yeye kama kocha huwa anaona namna gani yule mchezaji anavyopewa thamani kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine. Alafu sasa akiwa anamwangalia ni kama vile Kuna namna ambavyo upambanaji wake hauendani na ile thamani ambayo
Anapewa hipa huko mitandaoni wanavyomsifu kwamba ni bora, ni bora, lakini kocha akimtazama anaona kama mbona ule ubora unaozungumza sio unaouona kiwanjani.
Kwa hiyo yeye anaamini Yanga ni timu ambayo huwa inatengeneza mazingira mazuri na bora kwa kila mchezaji ambaye anasajiliwa kuja katika klabu yake na kuweza kufanya vizuri.
Ndio.
Lakini changamoto inakuja pia kwa baadhi ya players kwamba baada ya kufika kwenye timu kunakuwa na kupungua kwa kujituma, ni kama kuna yani kujituma kwao ni kama kuwa kunapungua hivi sometimes, lakini pia hata ile nidhamu ya kiuchezaji anapokuwa uwanjani ni kama inapungua.
Kunapungua. Inapungua.
Unajua kujituma na nidhamu ya kiuchezaji ni vitu viwili ambavyo vinaweza kuwa vinatofautiana. Nidhamu ya kiuchezaji ni pamoja na kuwa tunasema na ile tactical discipline uwanjani, kwa maana ya kuheshimu kile ambacho umeambiana au kile ambacho umeelekezwa na mwalimu kwenda kufanya uwanjani.
Ndio, uwanjani. Uwanjani.
Yaani unaenda uwanjani kwa ajili ya kutekeleza mpango kazi ambao mwalimu amefanyaje, amekutuma kwenda kuutekeleza.
Amekutuma. Ndio.
Kwa hiyo akisema nidhamu ya kiuchezaji kupungua, tafsiri nyepesi ni kwamba kuna namna mchezaji akiingia uwanjani anakuwa anacheza kwa yeye ambavyo yeye anajihisi kwa muda ule nini ambacho anataka kufanyaje, kufanya.
Kufanya kutoka kichwani mwake, sio tena maelekezo ambayo umepewa na mwalimu.
Mwalimu alikwambia ukifika katika eneo hili usidribble sana, yeye ndiko ambako anatamani kuendelea kudribble kwa sababu kuna mashabiki walishampigia makofi.
Kuongeza kuendelea makofi.
Sio, unaona hicho kitu. Lakini pia hata ukiachana na hilo, lakini pia hata kujituma kwako uwanjani, kwa maana ya wakati ambao unaona sasa nikiingia uwanjani natakiwa nifanye nini cha ziada ambacho labda mwalimu alikuwa hajakispot kutoka kwangu, anaweza akakispot kuanzia sasa hivi.
Ndio.
Yes.
Kwanza sasa hizi ndio kwamba hapo ndio nazungumza mpira wa sasa umebadilika kwamba namba 9, wakati tunazungumza namba 9 unatakiwa na vitu vyote. Leo watu watakuwa na mtu ambaye muda mwingi anaikaba timu kwamba wewe unasubiri tu tukuwekee mipira ufunge, wakati kuna muda unabidi sasa urudi na wewe nyuma, labda kuja kuongeza, labda kuongeza idadi ya kukaba, labda kuanzia katikati kupeleka juu. Kwa hiyo wakati tunamzungumzia Kotiama, miongoni mwa sifa waliohitaji ulitaja sifa hiyo kwamba naye ana uwezo wa kufanya kama anachofanya Prince Melo Dube. Watu wanaweza kuuliza kwa nini Depo aanze mbele ya Dube? Labda unaweza kuambia nayo ni kitu kingine ambacho cha ziada. Hiyo inawezekana ni sifa nyingine ya ziada ambayo mwalimu anayo. Anasema nikiwa na Depo atasubiri kufunga, atasubiri mipira awekewe. Lakini nikiwa na Prince Melo Dube ana uwezo wa kurudi mpaka katikati kuja kufanyaje? Kuchukua mpira, ana uwezo wa kutokea pembeni, anaweza kuingia eneo zote. Kwa hiyo inawezekana ni sifa nyingine ambayo kwa hiyo tuna Kotiama nao atakapokuja tunataka tuone kitu kingine cha ziada cha tatu ambacho sasa atakuja kuwazidi hao atakaokuja kuwakuta. Au kama Depo ataondoka bado Prince Melo Dube yupo. Je, atajitofautishaje na Prince Melo Dube ambaye tumezoea kumuona?
Sawa bwana, shukrani sana Hasani, shukrani pia kwa Mr. Paco, shukrani kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Didan Yves Koutiama atakuwa mchezaji mpya wa kikosi cha Young Africans msimu wa 26-27 na atawatumikia mpaka msimu wa 27-28. Baada ya hapo kama kutakuwa na makubaliano mengine au mambo hayataenda vizuri, basi hayo yote tutaweza kuyashuhudia mimi na wewe, kwa sababu ni vitu ambavyo vitakuwa vinaonekana. Ila kwa sasa usajili wa kwanza ambao Data Sports unaweza tukahakikishia ni huo wa Yves Koutiama kutua katika mitaa ya Twiga na Jangwani, kama ilivyo kwa Bakari Msomi na Costa Union, usajili wake na Simba Sports Club, bila kumsahau Kevin Nation na Simba Sports Club. Hizo zote ni deal done. Bwana, ndo kwanza tumeanza. Bye bye.